Wakristo nchini wametakiwa kujiandaa na kuhakikisha wanashiriki kwa ukamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu. Wito huo umetolewa na Askofu Mkuu wa Kanisa la FPCT Stephen Mulenga wakati wa ibada maalumu ya Pasaka ambayo imefanyika katika kanisa hilo lililopo barabara ya pili jijini Tanga.
Kwa serikali yetu inatangaza na inaeleza tutakuwa tuna sensa, kutakuwa kuna kuhesabiwa wananchi wa Tanzania. Kwa nini tunahesabiwa? Pia tunahesabiwa ili taifa letu liweze kupanga bajeti vizuri na kujua idadi ya wananchi waliopo Tanzania. Kwa hiyo nitoe mwito pia, usisahau ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kujiandikisha. Uandikwe katika sensa ya Tanzania, lakini usisahau kuandikwa jina lako katika kitabu cha uzima wa milele.
Aidha, aliwataka Watanzania kudumisha amani na kukemea vitendo vya mauaji ambavyo vimekithiri kwa sasa hapa nchini.
Anaishi kwa kufuatana na taratibu za kumuhusia Mungu. Haishi tena kwa manufaa ya mtu mwingine, yani hategemei maisha yake kufanikiwa duniani kwa kumfanyia mtu mwingine mabaya. Mfano kama mauaji ambayo tunayaona siku za leo, mtu anamuua mtu mwingine ili apate faida ya kuishi yeye. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu huwezi ukawa na maisha ya namna hiyo. Yesu ametuokoa, ametuweka huru, tumekuwa tuna amani na tunafanya kazi ili tupate kitu cha kutusaidia katika maisha yetu.
Amina Omar, Daily News Digital.